Jina naitwa Lebon Amani, niko animateur wa Centre de la Parole Lumière du Monde. Na siku ya leo tuna somo nzuri nasema juu ya mtu aitwaye Yesu, ama en français l'homme qu'on appelle Jésus-Christ. Na siku ya leo tuna Pasteur Jérémie Kabungulu ataongea. Baba yetu jambo.
Jambo sana mpendwa katika Kristo. Tuna jambo sana mpendwa katika Kristo.
Baba yetu jambo.
Tunakuwa na moyo wa shukrani tena kukutanana jioni ya leo kwa hapa katika vibuu vya anga vya Centre la Parole Lumière du Monde.
Asante sana. Baba yetu pia ni membre wetu wa Centre de la Parole Lumière du Monde. Baba yetu pia karibu kuzungumza nasi katika usiku wa leo.
Asante ndugu. Tunasema kwanja jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa kwa jina la Pasteur Jérémie Kabungulu, natokea katika kanisa la Centre Neno la Uzima.
Ndio.
Najua hiyo inatosha, lakini tulikuwa penda tuchangie maneno ya Mungu, maneno ya uzima, maneno ya kutusaidia kwenda mbinguni jioni ya leo.
Ndio.
Amena, amena. Tunakuwa na ujumbe ambaye tutazungumuza jioni ya leo ambayo inasema mtu aitwaye Yesu.
Ndio.
Soma katika kitabu ya Yohana sura yake ya 9 na mstari wa 11.
Ndio.
Na ukitoka pale pale usome Yohana sura yake ya 5 mstari wa 12 hadi 15. Tusikie maneno ya Mungu inasema nini pale.
Tuko mu kitabu ya Yohana sura 9 mstari wa 11 nasema hivi.
Ndiyo.
Yeye akawajibu, yule mtu aitwaye Yesu alitengeneza tope akanipaka machoni mwangu, naye akaniambia, nenda ukawaambie katika Bwana la Siloamu, ndipo nikanawa nami nikapata kuona.
Ya. Yo. Ndiyo. Amen, amen. Ninajua ya kwamba hii maneno unaijua na ulishaisikia siku mingi kunishindia, lakini maneno ya Mungu ni kwenda na kumbushana tu.
Ndio.
Amena. Mtu aitwaye Yesu ni nani?
Ndio.
Tunajua hakuna maisha bila Yesu.
Ndio.
Maisha na Yesu ni maisha ambayo inafaa katika maisha ya mwanadamu. Acha nikwambie mpendwa, mubibilia tuko na watu ambao walikutanana na Yesu na maisha yao ikabadilika.
Ndio. Ndio.
Kuko watu ambao walikutanana na Yesu na wakapokea uponyaji.
Ndio.
Kuko watu ambao walikutanana na Yesu mpaka maisha yao ikaonekana, wakapokea uponyaji ya kila modele.
Ndio.
Lakini bila kukawia, tutaenda kule tena kwa kitabu cha Yohani sura yake ya 5 mstari wa 2. Mimi nawaza unajua hizi habari sana kabisa.
Ndio.
Pale vile kulikuwa sikukuu ya Wayahudi, fasi moja kunaitwa Betsaida. Kulikuwa mgonjwa ambaye amegonjwa miaka 38. Usiwaze huyu ndugu ambaye amegonjwa miaka 38 hakukuwa na wandugu, alikuwa na wandugu pale.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nakwambia kama uyakutanana na Yesu mpendwa, ujue ya kwamba hakuna kitu kiosha kutana nakyo mu maisha.
Okay.
Huyu ndugu batu wote walikuwa wanamtambukia, maana Biblia yangu iko naniambia hivi ya kwamba wakati malaika alikuwa akishuka maji inachemuka, na wakati maji inachemuka mwenye ataingia wa kwanza mule vile na anapokea uponyaji.
Okay. Okay. Ndio.
Lakini yule jamaa mwenye alikuwa pale mpendwa, kila saa malaika akishuka hakukuwa na watu wa kumtia birikani.
Amen.
Acha Mungu akutie birikani jioni ya leo.
Amen. Amen.
Nasema mtu mmoja Mungu amtie birikani jioni ya leo.
Amen.
Huyu mtu alifanya miaka 38 pale, kila siku balamtambukiaka, lakini wakati alikutanana na Yesu, ndio pale kwenye kichwa somo yetu ambayo iko nasema mtu aitwaye Yesu.
Amen. Amen.
Wakati balimkutana pale anapokea uponyaji. Huu mtu mwenye akukuwaka na watu wa kumtupa pale alikutanana na Yesu wapi?
Ndio. Pata mutu.
Akabambia kwamba mimi nimekutanana na mwanaume wa wanaume, nimekutanana na Bwana wa mabwana.
Amen.
Akakutanana na Yesu, aliniambia ya kwamba chukua godoro yangu nisimame na niende.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Pendwa katika Kristo, hacha nikwambie jioni ya leo, pale kwenye uko unatufata, ukiwa nyumbani, ukiwa ndani ya bisi, ukiwa ndani ya ofisi yako, kokote kwenye iko, acha ukutanane na Yesu jioni ya leo.
Ndio.
Mimi nakurudilia tena nikwambie, maisha bila Yesu ni bure.
Amen.
Kila mtu anakuwa na namna yake amekutanana na Yesu mpendwa.
Amen.
Kuko mtu ambaye amekutanana na Yesu katika njia ya magonjwa, kuko ambaye amekutanana na Yesu katika njia ya gereza kufungiwa.
Amen. Ndio.
Lakini niko nakwambia kutanana na Yesu jioni ya leo.
Ndio.
Watu wengi wamekutanana na Yesu, maisha yao imebadilika.
Ndio.
Watu wengi wamekutanana na Yesu, maisha yao inaenda mbele.
Ndio.
Ndugu yangu, heshima, Madaraka, pesa, bila Yesu ni bure.
Ndio.
Acha ukutanane na Yesu jioni ya leo, ndugu yangu.
Ndiyo,
Angalia huyu mgonjwa ambaye amegonjwa miaka 38 pale, hakukuwa na watu wa kumtupa birikani, na gisi na wewe uko pale, hauna mtu ambaye anaweza kutupa birikani.
ndiyo. Amen,
Unaangalia mbele, unaangalia nyuma, unaangalia yulu, unaangalia chini, hakuna kwingine kuteza enda. Lakini nakushawishi magharibi ya leo, mpendwa katika Kristo, lazima uende kwa Yesu tu.
amen,
Kutanana na Yesu, kutanana na ule mtu ambaye anaitwa Yesu.
amen.
Ukikutanana na Yesu, yeye anakuwa na uwezo wa kubadilisha maisha yote.